Letu la Mfenesini tunakuhakikishia ushindi wa kishindo 2025. Hao unawaona hapa mbele, hii ni timu ya mikakati na ni timu ya ushindi wa kufanikisha ushindi wa kishindo jimbo la Mfenesini. Tuko vizuri, tumejipanga, wanavyotaka tunataka, na tuko tayari kwa lolote, kwa chochote. Mimi niseme tu kwa upande wa jimbo letu la Mfenesini, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kila sekta amegusa. Tumepata neema kama yote. Tumebahatika kupata soko kubwa la kisasa liko Chuini pale, nadhani mwenyewe ukipita katika safari yako unaliona. Tunasubiri tulini la kuja kufunguliwa, mambo ya mazuri.
Kazi kubwa mwakilishi ni kuwasemea wananchi wake katika taasisi za serikali. Na mimi sijisifu, lakini naweza kusema kwamba ukienda kufanya hesabu baraza la wawakilishi, wawakilishi waliochangia mara nyingi pale baraza la wawakilishi wa CCM, mimi naona namba 1. CCM oye! Kwa miaka hii ya awamu ya kwanza Dr. Hussein mpaka leo nimeshachangia mara 89, lakini nimeuliza masuala ya msingi na ziada 167. Kwa hivyo nafanyeni kazi yenu. Siwezi kwenda barazani nikasinzia, siwezi kwenda barazani nikawabubu. Lazima niulize serikali, na bila kuuliza serikali pia nakwenda mawizarani, nafanya lobbying mawizarani, maana kusema peke yake haitoshi. Ndio mambo yanakwenda. Matarajio yangu kwamba wananchi wanafuatilia, wanaona kupitia TV na kupitia katika mitandao ya kijamii.
Ndugu mgeni rasmi, nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kamati ya siasa ya jimbo la Mfenesini kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya, maana wanatembea kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mkutano huu kwa jimbo la Mfenesini katika wilaya yetu ni jimbo la mwanzo kufanya mkutano huu, mkutano mkuu. Kwa hivyo tuwashukuru na tuwapongeze sana kwamba wanafata katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Ni kawaida ya mwanadamu anavyotakiwa atekeleze wajibu wake. Kwa kiasi kikubwa mmetekeleza wajibu wenu, hongereni sana. Lakini pia mnao watekelezea huu wajibu nao wanapima, wanatazama, wana vigezo vyao. Kwa hiyo tuzidi kuwa karibu nao na kuwaelewesha waelewe kazi mnazozifanya ili waweze kupima vizuri siku itakapofika ya kupima zaidi. Ziko siku zake za kupima zaidi. Mimi nawatakia heri na wajumbe nawatakia muone kazi nzuri wanayofanya viongozi wetu. Tumeona kazi kubwa anayofanya Dr. Mwinyi, yametajwa hapa ya utekelezaji wa ilani makubwa sana. Waheshimiwa wabunge wameridhika, Mheshimiwa mwakilishi ameridhika, diwani ameridhika, naamini na wananchi hasa wana CCM na wapenzi wa CCM wameridhika sana na kazi inayofanywa na viongozi wetu hawa. Kwa kweli katika kipindi kifupi cha Dr. Mwinyi yamefanyika mambo makubwa ya msingi sana katika nchi yetu. Hakuna asiyoyaona. Hata ukiwa na makengeza bado unayaona. Unakuwa hutaki tu kuyaona, lakini yapo yamefanyika na mazuri. Tuendelee kushikamana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuhakikisha tunafuata taratibu zetu za chama. Tukifanya hivyo, hapana shaka yote mafanikio yatakuwa makubwa kwetu. Mnao viongozi wazuri, shirikianeni nao, mpange nao, mutengeneze utaratibu mzuri wa kukihuisha chama chetu kwa kupata ushindi mkubwa na kufanya mambo makubwa ya maendeleo. Na kila fursa iliyopo katika Mfenesini muitumie vyema kuwaelewesha wananchi bila ya ubaguzi, bila kumwona yule chama chengine, wote waambieni tumieni fursa hii, zimeletwa na CCM. La msingi la kufanya na kuambia kwamba hii kazi inafanywa na CCM,